Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo hayako sawia, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa kabisa. Naam, kazi yangu mimi ni kukuletea zile update ambazo zina trend zaidi katika mitandao ya kijamii, zote unakutana nazo hapa. Cha msingi zaidi kwako wewe ni kusubscribe na kubonyeza kengele ili usipitwe. Sasa siku hii ya leo nakuletea update, ambapo update hii inahusiana na mwanadada ambaye anafanya vizuri sana kutokea pande za East Africa. Nazungumzia pande za 255, yani Dar es Salaam, Tanzania. Hapa moja kwa moja namzungumzia mwanadada anayefahamika kwa jina la VANESA MDEE almaarufu kama V Money. Sasa VANESA MDEE bwana, hivi karibuni ni kwamba kuna kitu kimetokea katika mitandao ya kijamii. Hapa tunazungumzia mtandao wa Instagram, ni kwamba CHRIS BROWN ni kwamba alikuwa wakati anajipanga kuachia ngoma ambayo CHRIS BROWN ameannounce katika mtandao wake wa Instagram, katika page yake ya Instagram ya CHRIS BROWN official CHRIS BROWN, ni kwamba ameintroduce kwamba anafanya ngoma na Davido, lakini pia vile vile kitu kilichotokea ni kwamba muda mchache uliopita msanii huyo nguli wa R&B duniani ni kwamba ametokea kumfollow msanii VANESA MDEE, yani V Money kutoka pande za Tanzania katika mtandao wake wa Instagram. Sasa ni kitu ambacho kinatafsiriwa kuwa huenda kwamba CHRIS BROWN akawa amevutiwa na uwezo wa VANESA MDEE. Ni kwamba hii ni kitu ambacho kiukweli ni unique sana kutokea, waga vinatokea kwa nadra sana kwa msanii mkubwa kama CHRIS BROWN kumspoti msanii mwingine kutokea huku East Africa kama VANESA MDEE. Lakini all in all ni kwamba katika follower wa VANESA MDEE basi CHRIS BROWN ni mmoja wapo. Lakini pia vile vile watu wanasema kwamba kutokana na hilo basi inawezekana kwamba kuna mawili, labda inawezekana kwamba kutakuwa kuna mahusiano ya kikazi au ya kimapenzi, lakini sana sana inaonekana kabisa kwamba kama amemfollow labda anaweza tu akawa amemfollow kama shabiki tu, kwamba CHRIS BROWN akawa ni shabiki au kuna kazi, kwa sababu Vanessa pia video zake nyingi sana amezifanyia kule pande za New Orleans Marekani. Kwa hiyo labda amekutana huko na CHRIS BROWN wakapiga stories hapa na pale. Pia vile vile nadhani unafahamu kabisa kwamba VANESA MDEE ameshawahi kuwa na uhusiano wa karibu na msanii kama vile Trey Songz ambaye naye pia ni mkali wa R&B kutoka pande zile za Marekani. So inawezekana kwamba kwa kuna kazi au ni mambo mengine. So unaweza ukadondosha maoni yako, wewe unafikiria nini kitendo cha CHRIS BROWN kumfollow VANESA MDEE, na pia weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na update nyingine kibao ambazo tunaposti katika channel hii. Cha msingi zaidi wewe kufanya ni kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. That's it. Your boys out.